Haikujui, dunia inawajua watu wa kwao. Kwa hiyo dunia huwa tunaiteka sisi. Amen. Sasa leo nataka nikupe siri kidogo kwamba tambua kinywa cha nabii ina mamlaka ya Mungu. Andika kabisa. Tambua kinywa cha nabii ina mamlaka ya kimungu. Tambua kinywa cha nabii ina mamlaka ya kimungu. Sasa wengi sana hatufahamu nafasi ya nabii katika ulimwengu wa roho au katika kanisa. Tunachanganya hizi vipawa sana. Kuna huduma tano katika kanisa. Huduma ngapi jamani? Tano. Huduma ya kitume, huduma ya unabii, huduma ya kichungaji, huduma ya ualimu, huduma ya uinjilisti. Huduma ngapi? Tano. Kuna karama ngapi? Tisa. Karama ngapi jamani? Tisa. Ehe, karama ya miujiza, karama ya unabii, karama ya kuponya, karama ya maarifa, karama ya masaidiano, karama ya kunena kwa lugha, karama ya kutafsiri lugha. Ziko aina tisa. Kuna vipawa 72 katika kanisa. Ngapi jamani? 72. Vipawa hivyo kazi yake ni kutengeneza mfumo wa kimungu. Sasa nabii kazi yake ni kinywa cha Mungu. Nini jamani? Kinywa cha nani? Cha Mungu. Na ndio maana nasema kwamba kwa kinywa cha nabii Mungu alizungumza. Hebu fungua kitabu cha Hosea. Hasa kwa wale ambao hawakuwepo jana, kulikuwa na neno kuu la kitabu cha Wakorintho wa kwanza wa pili mlango wa 10 mstari wa 3 hadi wa 6. Fungua kitabu cha Hosea. Umeona jamani? Fungua pamoja na mimi kitabu cha Hosea mlango wa 4. Naeleweka jamani? Niko hatuko pamoja, umeniacha? Umeniacha? Ehe. Sema Yesu niko hapa. Sema Yesu niko hapa. Mlango wa 6, mlango wa 6. Mlango wa 6. Umeshaona? Umeshaona? Mlango wa 6 mstari wa 5. Ah, mstari wa ngapi jamani? Wa 5. Kwa sababu hiyo nimewakatakata, nimesema nimewakatakata kwa vinywa vya manabii, nimewaua kwa maneno ya kinywa changu, na hukumu yangu itatokea kama mwanga.
Nimewakatakata
Na unaelewa hicho kitu eh? Kwa hiyo naona nimewakatakata kwa vinywa vya manabii, nimewaua kwa kinywa changu. Sasa kwa lugha nyingine, kinywa cha nabii ni kinywa cha Mungu. Akitamka kitu Mungu ametamka. Na ndio maana sisi tumeketi kwenye sheria sana. Naona nabii ni sheria, maana nikisema kitu mlango wa adui najua aliyetamka ni nani. Amen. Sasa twende pamoja kabisa taratibu. Nasema taratibu. Sasa kinywa cha nabii ni panga, kinywa cha nabii inaweza kaumba. Amen. Wangapi walikuwa wanamfahamu mtu anaitwa Elisha? Jamani, kusoma.